Ninapenda kumshukuru askofu wetu. Ndugu zangu wapendwa, nipende kwanza kuomba radhi kwamba tumechelewa kuanza. Askofu, kwanza tumekupressurize hukutoa neno kwa uhuru sana kwa sababu ya muda. Tulikuwa na dharura za umeme, tumeanza very late. Hata hivyo umefanya vizuri sana katika swala la muda. Niwadokeze kwamba rafiki zangu wapendwa, ratiba yetu pia na yenyewe itaanza kubadilika badilika kwa sababu ya kwenda na hali halisi ambayo tunayo, na ikiwezekana tupate kila kitu kwa uhalisia wake. Kwa hiyo sasa wewe kuanzia saa hizi okoa kila nukta, na tutakula chakula labda kwa dakika 20 au 15 kwa manufaa yetu. Nadhani mmenielewa. Kipindi kilicho mbele yetu sasa ni katika uwekezaji wa samaki. Ninafahamu wengine ama mmeshasikia, wengine mnafanya, lakini kipindi cha leo ni kitu kingine tofauti kabisa. Niwadokeze kwamba katika muktadha wa uwekezaji ambao tunaofanya huu au vipindi vya ujasiriamali tuseme, naomba mtofautishe. Kuna tofauti kati ya ujasiriamali na biashara na uwekezaji. Mnanielewa? Lakini kilele cha vyote ni uwekezaji, na kipindi ambacho tunacho hapa sasa hivi ni cha uwekezaji. Na uwekezaji kwa bahati mbaya sasa una umakini wa hali ya juu, kwa hata vipindi vyake kwa kweli vitahitaji tuwe tunavipatia muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kipindi tulichonacho hiki hapa kitakwenda kama muda wa saa 1:30, ili sasa tutendewe haki na wote tukipate. Halafu hatimaye tukimaliza hicho tunaingia kwenye ibada kuu, tutagawana kule mchana. Kwa kuwa ni cha uwekezaji, na waomba na wale wajasiriamali wenye sabuni, wenye maziwa na wenyewe wakija kwenye kipindi sio vibaya. Ninashukuru kwamba wao wamekuja kutupatia walichonacho, na ningetamani na sisi hapa tuwapatie tulichonacho ili tuweze kupata equal play. Na najuae mama mwenye maziwa anaweza kwenda kuwekeza kwenye vitu ambavyo sisi tunakuwekeza. Atasema kwamba jamani, nilikwenda hata hapa nikapata mradi huu hapa. Maana yake ni kwamba ni kufumbua mawazo yako katika fursa. Mbele yetu hapa katika kipindi hiki tunayo heshima ya pekee sana. Ni very rare. Kweli kabisa. Wangapi mnamfahamu mheshimiwa hapa? Wangapi mnamfahamu? Wangapi hamfahamu? Si unaona sasa? Huyu mheshimiwa anaitwa, kwanza kama humfahamu sasa wewe, kwanza kama zile Tanzania humfahamu kweli? Kama zile Tanzania hapa sasa ni hatari sana. Una bahati nzuri kwa sababu hayuko alivyokuwa vile zamani, lasi ungeingia kwenye shida. Maana mheshimiwa tunaye hapa ni Mheshimiwa Said Meck Sadiki. Amekuwa kiongozi katika taifa kwa muda mrefu. Na mimi jamani, kama sikosei, mara ya mwisho alikuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Amewahi pamoja na kuongoza katika masuala ya kisiasa, lakini kuongoza na mkoa wa Dar es Salaam. Mikoa ambayo ni magumu, migumu sana, aliongozaga na kipindi fulani Mheshimiwa Makamba. Ule mkoa wa Dar es Salaam ndio anaongoza kwa matatizo ule. Sasa mheshimiwa hapa, na kinachonifurahisha, let me say this. Ninachokumbuka sasa, utanisaisha mheshimiwa wako, utapata nafasi ya kusimama. Kinachonifurahisha na kunivutia, kama sikosei, alifanya voluntary retirement. Kama sikosei. Yaani sikilizeni mnielewe vizuri. Alikuwa kwenye nafasi ya kuteuliwa na rais, lakini nafuatilia sana. Akasema kwamba imefika muda apumzike kidogo. Sasa huyu mheshimiwa ana kampuni yake inaitwa Samek Limited. Samek Limited.
Amejikita katika masuala ya ufugaji. Leo atasema na sisi. Tutampa muda wa karibu saa 1.5 katika swala hili, tutendee haki mada hii. Analetwa kwetu na mtaalamu. Mimi tu natia hamasa kukuvutia kwamba usikilize na ufaidi. Nitaondoka hapa sasa hivi, atakuja mtaalamu mwenyewe wa kusimamia kipindi ambaye Ishmael Mtani. Huyu Ishmael Mtani naye ni mstaafu. Mbona mseme amina? Sio anapiga suti yake hapa. Huyu ndio tunataka ustaafu namna hii bwana, unastaafu unapiga suti. Haleluya. Huyu ni mtaalamu wa samaki. Ameacha akiwa afisa uvuvi katika nadhani wilaya ya Misungwi. Na yeye alipokuwa huko kazini alikuwa mwekezaji. Ndio maana anapiga suti na uso na meremeta. Sema amina. Tafadhali sasa Mtani chukua kipindi.
Kwamba hilo eneo halitaharibu nani hii, na eneo unalopewa lina ukomo, kwa sababu hawa ni viumbe hai. Kwa hiyo viumbe hai na wenyewe wanakula, alafu maji wanachafua. Sasa kwenye Lake Victoria unaweza ukasema watakula kile chakula tulichokuwa nasema huyu bwana. Kuna ile yale ya green green yale, msiaone mnapopita ziwani yale ya, unaona kama green kijani kijani yale. Ile ni chakula ya samaki. Kizuri tu, na unaweza ukasema mimi nitategemea ile, lakini hawatakuwa haraka. Kwa hiyo tunawalisha chakula. Sasa hapa nataka nitoe tahadhari kidogo. Tuna makampuni mengi hapa nchini yanasema yanatengeneza chakula, na watakuandikia na ile formula ya hicho chakula, lakini makampuni mengi ni ya kibiashara. Sasa lazima uwe makini sana, kwa sababu samaki anapokuwa kifaranga yule anapototolewa, unajua na samaki nao wana vifaranga, sisi kwa tumezoea vifaranga vya kuku. Anapototolewa baada ya siku 3 anatakiwa aanze kula. Sasa kuna chakula chake maalum. Hiki chakula lazima kiwe na protein. Kile chakula cha kukuza, kujenga mwili, lazima kiwe na protein ya asilimia 40 mpaka 45. Sasa makampuni mengi ya hapa hayafanyi hivyo, yanaandika tu protein asilimia 50, lakini kumbe protein mle ni asilimia 10. Na wanafanya hivyo ili watengeneze hela zaidi, kwa sababu malighafi ya kutengeneza hiyo protein ni ghali kuliko nini? Kuliko haya mapumba na kadhalika. Kwa hiyo nakuta amejaza mapumba ili apate faida kubwa, lakini pale anakuandikia, kwa hiyo kinakuwa hakina ubora. Sasa sisi tuliliona hili mapema mapema sana. Tangu nimeanza kufuga tunaagiza chakula kutoka Uholanzi. Hiki cha, lakini wana mawakala wanaleta chakula kile, tunanunua kule na tunawalisha kufuatana na daraja za ukuaji wenyewe wa samaki. Kuna daraja, kuna grade 1, 2, 3, wataalamu wanataka milimita sijui milimita 1, 2, 3, 0.5. Hicho ndio chakula cha hao samaki. Sasa hapa lazima tuwe makini. Kuna wengine wanajaza pumba tu. Sasa ukishajaza pumba, samaki wale wanadumaa, ni kama binadamu tu, kama usipowapa lishe nzuri wanadumaa. Alafu baadaye anasema ufugaji huu hasara bwana. Samaki hawakui. Unaweza ukasingizia na mbegu, kumbe ni wewe mwenyewe ndio mwenye matatizo, huwapi lishe ya kutosha. Mimi mwanzoni nilijaribu wakati naanza Kwenye mabwawa. Nilikuwa na kimashine changu pale, nilipata makanjanja wanasema hii unaweza ukatengeneza mwenyewe tu, saga pumba, mahindi, si weka na dagaa kidogo. He? Kumbe kuna formula, kuna mchanganyo. Ukiweka mle chakula kinazama, wanakula kidogo tu, kama dakika 3 kimeshazama. Sasa tilapia huyu sato hali wapi? Hali chini. Ni samaki mstaarabu, anakula juu tu huku. Sasa lazima upate chakula kinachoelea. Sasa hiki tunachoagiza kutoka Uholanzi kina uwezo wa kuelea kwa masaa zaidi ya 6. Kimo kwenye kizimba kinazunguka tu, na faida yake chakula kinachoelea, samaki hawapigani sana kula, wanakula kwa wakati wao, kwa sababu kipo wanakiona kinafanya nini, kinaelea, hawagombanii. Na hasara ya kugombania, samaki wanapogombana kula chakula, wanapo scramble, wanachomana ile mifupa, matokeo yake wanapata fungus. Wakishapata fungus ndio ugonjwa mkubwa sana, hawa wataalamu wanajua, wa samaki. Lakini moja ya sababu ni hiyo, wanachomana chomana sana. Lakini ukiwalisha chakula ambacho kinaelea, watakula kwa wakati wao. Kwa hiyo nayo niliona niigusie, tuwe na tahadhari kidogo. Lakini chakula chenyewe ni ghali, lakini kwa sababu ya njozi ya vision kama alivyosema bwana mkubwa hapa, Baba Askofu, tutaeleza baadaye sisi tunafanya nini ili kukabiliana au kupunguza makali haya ya chakula tunachokiagiza kutoka nje. Lakini jingine la pili linaloendana na maandalizi ya miundombinu hiyo ni pamoja na uchaguzi wa vifaranga. Mwanzoni wakati mimi naanza, tulikuwa tunaagiza vifaranga vyetu kutoka Jinja, Uganda. Sasa mnaweza mkaona jinsi ilivyo, ndio vikwazo alivyokuwa anaeleza Baba Askofu hapa, ndio matatizo hayo. Lakini matatizo haya yanatengeneza fursa baadaye. Kwa sisi tulipata matatizo sana. Tulikuwa tuna samaki au unapowasafirisha kwenye ile mifuko umeweka oxygen, haitakiwi wakae zaidi ya masaa 18 kabla hujawaweka mahala wanapotakiwa kuwekwa, kwa maana ya ziwani au kwenye maji. Ile oxygen inaisha. Sasa tulipata tatizo la namna hiyo. Lakini tatizo moja pale Mtukula, safari moja ile gari iliyofuata vifaranga ililipuka kwenye injini yake, ikaanza kuwaka. Kuna vifaranga waliteketea. Tunashukuru kwamba wakati inawaka kulikuwa na gari la Kitanzania haya ya mafuta lilikuwa linatoka kupeleka mafuta Uganda, ndio likasaidia. Maana sio Waswahili wanasema siku ya nyani kufa miti yote inateleza. Kumbe na kale ka fire extinguisher ka ile gari kalikuwa kamesha expire. Wanajaribu kuzima, hamna. Bahati nzuri kulikuwa na gari moja ya Moili ilipeleka mafuta kule, ndio akasaidia kuzima pale, ndio ikawa ahueni. Lakini bila hivyo vifaranga vya thamani karibu ya milioni 40 vingeteketea, kwa sababu vilikuwa vingi sana, vilikuwa karibu 300,000 na kitu hivi. Sasa unaweza ukaona kutegemea kutoka mbali. Sasa hiyo sisi ilitupa changamoto, tukasema hivi hawa tunaowafuata Uganda wana kipi cha ziada kuliko sisi? Tuna wasomi wazuri tu. Ndio sasa tukabuni swala la kuzalisha vifaranga wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tukazungumza na wizara, wizara wakaja wakaleta wataalamu wao pale, tukajenga sasa kituo cha kuzalishia kufuatana na maoni na mapendekezo ya wizara. Wataalamu wa wizara wakatupa michoro, tukaagiza vifaa vya kuzalishia kutoka Thailand, tukazalisha, tukafunga mle. Sasa hivi tunavyozungumza, Sameki Limited tunazalisha vifaranga wetu wenyewe, na sasa ni vingi, na ndio maana wizara walikuwa wanatu encourage sana, wanatutia moyo tuanze, kwa sababu tunalo tatizo bado kubwa sana upatikanaji wa vifaranga. Kwa hiyo huwezi kuwa na wafugaji bora kama huna vifaranga bora.
Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kuzalisha. Edgar yuko wapi? Yule kijana yule amesomea, ni mtaalamu kweli kweli, msikaone kembamba hivyo. Mtaalamu sana wa kuzalisha vifaranga hawa kutokana na kituo chetu. Sasa pale tunazalisha vifaranga vya aina mbili, lakini yote ni tilapia. Aina ya kwanza ni samaki mchanganyiko, majike na madume. Mtu akija pale kama anataka mchanganyiko wa vifaranga, anataka kufuga madume kwa majike, wanapatikana, tunazalisha pale. Lakini vile vile tumepiga hatua ili ufanye biashara nzuri, kwa sababu sisi lengo letu ni kutengeneza hela. Ingawa mimi sio mapesa, lakini lengo ni kutengeneza pesa. Tunazalisha sasa vifaranga madume tu, wanaitwa monosex. Tunafanyaje? Mkitaka kujua tunazalishaje vifaranga madume tu na si majike, Edgar anaweza akawaeleza zaidi. Lakini kwa nini tunafanya hivyo? Samaki madume ndio yanayokuwa haraka na wananenepa haraka. Kwa hiyo ni rahisi kuwaingiza sokoni kuwauza. Majike wote tunafahamu ni kama akina mama wana kazi nzito ya kufanya ya kuzaa, ingawa akina mama tunaambiwa wanaishi muda mrefu zaidi. Sasa sina hakika na samaki, mimi sio mtaalamu, lakini wale kwa sababu wanataga mayai.
Lake Tanganyika pia ni maeneo yetu. ATAPE ni chama cha kitaifa. Nikutaarifu tu kidogo ili utakapokuja kutusaidia, hasa tumechukua maeneo eneo wale samaki wadogo kwa dola hizo tumezitamani sana. Lakini pia sasa nichukue nafasi hii kuwaambia wana ATAPE, chama hiki kimefika mbali sana katika muunganiko wake. Tayari ATAPE imeshaunda kampuni ya uwekezaji ya kitaifa. Nafikiri Mateta sijui ungeliweza kuibimu pale au watu waione, na cheti chake tayari kimeshatoka BRELA. Ni ruksa kwa kanda sasa kubuni miradi kama hii. Hatuna shida tena nikatafute biashara sijui nikaregister wapi. Tayari kampuni hiyo imeundwa, inaitwa Adventist Investors Organization Limited. Hamwezi kusema amina. Yenye cheti cha BRELA namba 140565067. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo yanayokuja sasa, twendeni hata Lake Tanganyika. Bahati nzuri tuna mwezeshaji tena mzee wetu. Sisi tutakapokuja kwa ufafanuzi mwingine zaidi, nina imani kabisa haya yote sasa utakuwa umetupata na umejipatia watu ndani ya ATAPE, hasa kanda hii ya ukanda wa dhahabu na South Nyanza Conference. Ndugu zangu, tuungane sasa, chama kiko wazi, kimerahisisha mambo mengi. Utaratibu wa kufanya biashara hizi ni biashara zote zinaingia kwenye organization hii. Tutapeana utaratibu ni namna gani tuchipe ili tuweze kuleta mafanikio ya pamoja. Haya ya ubinafsi, ninarudia, mwezeshaji amesema kwamba biashara ya samaki inatumia gharama kubwa. Tukisema kwamba uanze wewe peke yako unaweza kutembea miaka 20 hujafika. Hatuwezi kujua mwezeshaji wetu yeye alianza wapi na connection zake, lakini tayari tumeshapewa mwanga. Ninaomba tuamke ili tuweze kusonga mbele, kwa sababu taifa linatutegemea, kanisa linatutegemea, sisi kama sisi mtu mmoja mmoja tunategemeana. Mwenyekiti, nataka kuliweka hilo wazi ili kuitangaza pia na hiyo kampuni, wadau wenyewe ndio hawa waweze kuchangamkia fursa.
Asante sana.
Kwamba alikuwa anasubiri, mimi nasubiri ile benki ya kilimo ile. Hii ndio imenileta leo, nikope tu hapo.
Na mimi nataka kuuliza yule jamaa wa aquatic pamoja na dada pale, nataka kumuuliza yule wa aquatic kwamba kwa nini samaki tena watengenezewe chakula kutoka Uholanzi wawekewe wakati ziwa linawa provide nani chakula? Huoni kwamba kuwawekea chakula tunafanya kama wale samaki, wale kuku wa kisasa wale wanakuwa wananona kiasi kwamba wataleta madhara? Hebu fafanua wewe wa aquatic bana. Alafu nitaka kuuliza, nataka nimuulize na dada vile vile kwamba wewe uko pale kwa sababu ya mambo ya kisheria na masoko kama alivyoelezea mheshimiwa. Sasa mimi nilikuwa sawa na Sadiki ile ya gauging, nitaka mimi nianze na kizimba kimoja tu. Sasa mimi nataka kuuza Simiyu, kweli sitapata soko, nitakula hasara nikianza na kakizimba kamoja. Nipeni hapo hapa ni kwanza. Na mheshimiwa, usitutishie gharama ni kubwa, kieleweke tu, tutapambana. Shachoka sisi. Kanyere unacheza.
Ambazo waga tunatumia sana sana, sehemu ambayo waga tunatumia ambayo waga inahitaji kutumia nani kemikali ni pale ambapo waga tunatibu samaki wanapokuwa wanaugua, na samaki pia wanaugua kama wanyama wengine, mfano binadamu na viumbe hai wengine. Kemikali ambazo waga tunatumia ni kwa ajili ya kutibu bakteria, kutibu fungus na parasite wengine. Lakini material ambayo waga tunatumia ni yako very cheap na ni vitu ambavyo waga tunavitumia majumbani mwetu. Kitu ambacho waga tunakitumia mara nyingi zaidi kwa huu ukanda wetu wa Ziwa Victoria kwa ajili ya kutibu magonjwa ambayo yanasababishwa na fungus, waga tunatumia chumvi kwenye mabwawa. Waga tunaandaa mchanganyiko wa maji na chumvi, then tunachukua nani samaki kutoka nani bwawa moja, tunakuwa tumeandaa bwawa lingine la pili, tunachukua samaki kutoka kwenye bwawa ambapo samaki ambapo wameugua, tuna dip kwenye yale maji ambayo yamechanganyikana na chumvi, then tunahesabu muda. Baada ya kama dakika ngapi, kama dakika 10 au dakika 5, nakuta fungus tayari wamesha kufa. Then tunachukua samaki tunahamisha, tunapeleka sehemu kwenye bwawa lingine. Sasa tutafanyaje kutibu kama tunafuga samaki wetu kwenye vizimba? Uwaga tunafunga yale magadi. Nadhani kila mmoja anajua. Uwaga tunafunga kwenye cage. Yale magadi waga yakuja kuchanganyikana na maji. Maana yake yanakuja yana dissolve. Yakishachanganyikana na maji ni kwamba yakuja kusambaa cage nzima, yanakuja kuua wale fungus ambao wanakuwa wameataki wale samaki. Kwa hiyo nadhani kwa upande wa chumvi hamna madhara. Kemikali nyingine ambazo waga tunazitumia hazina madhara ni potassium permanganate, ambao kuna baadhi wanajua, ambao wanapenda kushikashika nani, ambao wamesomea masuala ya kemikali, ambao wamesoma nani masuala ya chemistry wanajua, lakini zikishaingia kwenye maji zinakaa kwa muda mrefu then zinapotea, hazina nani, hazina madhara. Kwa hiyo kwa upande wa chemicals hamna madhara hata kidogo, naomba nikuthibitishie hilo. Swali lingine ambalo limeulizwa ni kwa upande wa chakula, kwamba kwa nini chakula kinatengenezwa Uholanzi na wakati sisi tuna kila kitu, raw materials zote tunazo, kwamba kwa nini kinaagizwa kutoka nje. Ni kwamba kitu cha kwanza, ili kuja kutengeneza ile nani ile processing plant, lazima inabidi ujipange. Kwa hiyo inahitaji yani na kufunga ile nani ile mitambo ya kutengeneza kiwanda inahitaji ujipange kwa upande wa mtaji. Kitu kingine kwamba anauliza kwamba kwa nini tunawalisha kama broiler. Ni kwamba Katika ufugaji wa samaki, ukiwa unafugia kwenye vizimba au kwenye mabwawa au kwenye nini, uwaga tunagawanya katika, uwaga imegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza kwa lugha ya kitaalamu inaitwa extensive, ni kwamba unachukua samaki, kwamba unapanda samaki wako kwenye bwawa kwa idadi yake na idadi ya samaki ambao unakuwa umepanda kwenye bwawa inakuwa ni ipo chini, ipo ni ndogo sana. Kwa hiyo ni kwamba mle kwenye bwawa ambapo kama lile bwawa linakuwa limerutubishwa moja kwa moja, ni kwamba kile chakula ambacho kinakuwa kinatengenezwa mle kwenye bwawa kinakuwa kinatosheleza kusupply wale samaki waliomo kwa sababu ni wachache. Aina nyingine kwa lugha ya kitaalamu inaitwa semi intensive, ni kwamba idadi ya samaki unaokuwa umewapanda ni kwamba inakuwa ni kubwa zaidi kuliko ya ile ya kwanza. Kwa hiyo kama samaki wanakuwa ni wengi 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 zaidi, ni kwamba kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba kile chakula ambacho kinakuwa kinatengenezwa na bwawa lenyewe ni kwamba kinakuwa akitoshelezi kusapoti wa ule ukuaji wa samaki. Kwa hiyo samaki wanakuwa wanategemea ile nature ya lile bwawa, alafu pia na wewe inabidi uongezee chakula kingine. Aina ya mwisho ni kwamba, aina ya tatu ni kwamba kitaalamu inaitwa intensive production, ni kwamba yenyewe inakuwa ina samaki wengi sana kwenye kaeneo kadogo ambapo huwezi ukategemea chakula ya, yani tuseme kwamba ile sehemu ambapo unakuwa unafugia wale samaki inakuwa kile chakula kinakuwa kitoshelezi, ni kwamba inabidi usupply, yani inabidi uweke chakula wewe kama wewe, yani kila kitu unakuwa unaongezea wewe, sio chakula tu, na hata ubora wa maji inabidi ucontrol wewe. Ubora wa maji manake samaki wakiwa kwenye maji ni kwamba wanakuwa wanahitaji oksijeni. Kuna kitu kinaitwa pH inabidi uitengeneze ikae level ambayo inakuwa ina support wale samaki. Alafu kitu kingine, samaki kuna nani, kuna gesi ambazo wanakuwa wanazitoa ambazo zinakuwa zina sumu. Kwa hiyo na zenyewe inabidi unakuwa unakaa unabadilisha maji muda wote ili ziweze kutoka kama ammonia na nitrate. Asanteni sana.
Kule Kenya wenzetu wako mbali sana kwenye samaki. Wenzetu Kenya saizi wanafuga samaki kwa wingi sana. Na ile ngozi ya samaki ukiangalia saizi kwenye mtandao ni shilingi ngapi? Nahisi hata kesho unaanza ufugaji wa samaki. Na mfupa wa samaki ule wenyewe pia ni dola ziko pale.